Hujambo mpendwa msikilizaji, na asante kwa kufata makala yako Maoni Yako. Makala hii ya kikanda toka shirika la Benevolencija linafuatana na mchezo wetu wa kuigiza Kumbuka Kesho, linalochambua kila wiki mada inayohusiana na kukaa pamoja kwa amani katika mkoa. Wiki hii tutazungumzia kuhusu namna gani ya kukabiliana na oga unaotokana na vidonda vya ndani.
Wapendwa wasikilizaji, katika kipindi Kumbuka Kesho tulisikia namna gani binti Neli alishikwa na woga, kwani alikutana na vijana ambao anazania kuwa ni mabandia sababu si wa kabila lake na waliomtendea kitendo cha unyama hapo mbeleni. Kwa kweli alijidanganya sababu ya vidonda vya ndani alivyo navyo. Watu wengi wanakuwa na alama ya hali hiyo kama woga, huzuni, kutokujiaminia ambayo ni alama ya vidonda vya ndani vilivyotokea kuhusu shida fulani ya maisha. Hali hizi zinakuwa na matokeo mabaya kwa maisha ya mtu. Kwa wamoja kutokufanya kazi na kwa wengine kukosa matumaini kuishi maisha ya upekee. Vidonda vya ndani ni matokeo ya shida fulani zinazotokana na uoga kama vile tuliona Neli katika mchezo wa kuigiza.
Majimbo Kivu Kaskazini na Kusini zinapita katika vita mara kwa mara na ambavyo ni chanzo ya visa vingi vya vidonda vya ndani vinavyokumba watu wa moja. Katika makala haya tutakutana na wataalamu pia wa psikolojia ili watueleweshe namna gani wahanga wa moja wa ubakaji na vita ya kijeshi katika eneo zao inawapelekea kila mara kuwa na oga kuhusu wengine na kuleta vidonda vya ndani na ambavyo vinaendelea kuwa vibambazi vya kutokuendelea katika jamii.
Kwa kuchambua mada hii, maswali fulani yatazungumziwa. Hali ya kuwa na uoga dhidi ya wengine kisha kuwa na vidonda vya ndani kikawaida inaweza kufasiriwa? Je, namna gani tunaweza jikinga kwa matokeo hii na kuishi na salama au maisha ya kawaida ijapokuwa tuliishi maisha hapo mbeleni na vidonda vya ndani? Kuna kuwa mbinu zinazoweza saidia wahanga wa vidonda vya ndani ili kuzuia kuona watu wengine, taifa, kabila na jamaa kama shida au hatari? Kama ndivyo, namna gani kuifikia na kipi cha kufanya kama vile mwananchi kwa kusaidia wahanga kuwa katika usalama katika jamii inayokuwa na kabila nyingine?
Haya ni maswali ambayo tutayazungumzia katika kipindi hiki la Maoni Yako. Usisite kuchangia na kuandika ujumbe mfupi kwenye namba zetu 09 75 48 42 42 09 75 48 42 42. Unaweza pia kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na mwenzi wangu Sifa Munyaka toka Uvira tunakuletea kipindi hiki kwa leo. Tuanzie Kivu Kaskazini ambapo wanawake wengi, wanaume na vijana wanaishi katika oga na vidonda vya ndani vinavyotokana na shida mbalimbali kama vile ubakaji unayohusika na jenda, kupelekwa porini, vita, magonjwa na kuchanganyikiwa kiakili ambayo inatokana kukosewa kwa kazi na wengine kuonelewa au kubaguliwa katika jamii. Aina ya watu hawa huona kuwa na mpaka kwa kukosa msaada ya jamii. Tulizogelea wahanga wamoja wa vidonda vya ndani husema kwamba hujisikia kuumizwa tena upya wakati wanapowaona wale waliowatendea uovu. Pia inawapelekea kukosa mapendo kwa kabila za wale watu waliowatendea haya na wasii kuwasikiliza.
Traumatisme zenye zishaka nifikia ni za mingi sana. Ilifikia wakati yenye jamaa ya bwana bakunikubali kwanza, ile yote lini traumatize. Nikishashtuka mimi nakumbuka, mimi naambia Mungu nisaidie, unipatie ginzi ya kusogelea watu, basi nifanye tena mbaya, wala wasini tendee tena vyenye walinitendeaka zamani. Kwangu binafsi sina vya kusema kwa kabila ingine. Mimi naingia mu communauté, mimi nakutana wote ni bandugu yangu, na ile iliacha sikukuwa na parti pris ku kabila fulani ya kosa kwanza kwa individuel, haiko wote njo walijao me mwenye ni njo deja mimi namuona na njo mwenye tafata, sitafata watu wote ya general. Nimesaidiwa na wandugu wa moja wa moja wakinisogelea wa mashirika mbalimbali. Binafsi tulikuwa tukishirikiana na watu wa Komene Care Internationale, watu wa ADG walinisaidia na mashauri mbalimbali, na ili nisaidia sana. Nilikuwa nikiwa mgonjwa kila mara, nilikuwa nikitatizwa kila mara, sina furaha, Lakini leo nimekuwa na kicheko. Sasa unajifungia probleme, unajiua zaidi ya maana ukuwe unapartaje na wengine probleme zako.
Événement ya kidonda mwenye mie nilikiapata na mpaka leo yenye niko nayo ni kuona gizi tunaishi sasa pale kwa leo, paski unasikia mtu yuko na kidogo, unasikia sha hukumu mwenzake kupitia kabila. Mais saa yenyewe mimi nakumbuka mafundisho yenyewe wanatupatia na formation ya maisha yenyewe niko nayo leo, kameme ni sawa kidogo, niisha rudia pale tuku mwingine. Kama hakuna événement ya mubaya, traumatisme haitakuwa, lakini kama inarudia tena, bo tunaanza ogopa, tunasema hivi tena vitalamuka.
Niko msichana, traumatisme ziko mingi. Kwanza kwangu binafsi, déception, unapendana na garçon, unampatia confiance yako yote, unawazia huyu njo huyu njo, anakia kukatala. Mina sikiaka roho yangu inanyongeka tena, mina considérer kama bagarçons bote viko mubaya sana. Nilisogelea barafiki, vandugu, ninaenda muvikundi, minaenda kukanisa, njo vinanisaidia kukuwa stable.
Bwana Apollinaire Mushombo, unakuwa mwanapsikolojia, mufahamu ya kwamba ugonjwa wa vidonda vya ndani ni magonjwa ya moyo inayozuia mtu kujiaminia katika maisha, pia kuepuka kumkumbusha mtu kila mara aliyoyapitia. Na sisi jamaa tunapasha kuwa na mapendo kwake ili ajisikie kufarijika.
Namna gani mtu anaweza kujikinga wakati anakuwa na mambo ambayo yaliweza kumfikia kwa wakati uliopita na hayo yaliweza kuumiza roho yake, yani ikaweza kumletea traumatisme?
Ujue kama traumatisme ni ugonjwa yenye inakusa mwanadamu kwa roho na yenye kumutia katika hali ya kutoweza kujiadapte vizuri mu maisha na mwenye kubakia mwenye kufikiri fikiri sana. Inafaa kumtunza sana mujamaa ili asikumbuke ile hali, kuwa na uangalifu kwake particulier.
Eske kuna kwa mécanismes ambazo zinaweza saidia wale wahanga ambao wako traumatisés kutokuona mwingine kama huyo mwingine ni hatari kwangu?
Unajua ule mutu mwenye iko traumatisé mara mingi hana confiance na mutu. Kama hawapata psychologue kwanza kunyumba, ni kutumia counseling, na kila mzazi inafaa kuwe na counseling yenye inaweza kusaidia mutu sawa ule, kumwonyesha ya kama yale iliyomtukia si jambo la mupya, ni maneno ya kupita. Ucréer en lui confiance de lui-même. Kama ule fille mwenye aliweza kuona fiancé na mudécevoir, unakutana mtu wa tribu mwana mwingine, me unaanza kusema mtoto wa fulani ule, we tulikamatani kwa neema ya kumwonyesha kama tungali na lazima yake.
Mtu ambaye anakuwa na traumatisme anaweza kurudilia maisha yake ya zamani.
Ule mutu anaweza rudia ndani ya kazi yake ya zamani. Traumatisme kumtoto inapita mbio à partir ya 3 ans mpaka 12 ans, surtout 3 mois après traumatisme inapunguka, ninaweza kuishi. Kumutu mkubwa ili inadumu dans 3 ans, naye anaweza kurudilia maisha yake ya zamani na yote atasahau, trauma itakuisha malizika. Ni kumwendea polepole.
Wapendwa wasikilizaji, tunawakumbusha ya kwamba tunakuwa katika studio naye mmoja wa wafanyakazi katika muungano ya mashirika inayoboresha mradi Mawe Tatu. Kipindi cha pili, Bibi Mireille Miigo, utuambie, je, inawezekana kukabiliana na woga ambayo unatokana na vidonda vya ndani ama ujeuri?
Ndiyo, inawezekana.
Namna gani kuyafikia, kusikia kama vile wanaishi ndani ya amani katika jamii?
Hao wahanga inawezekana kwanza kuwajua. Ukishamjua unamsogelea, unajua maoni yake, unajua anajisikia aye, unamuonesha namna gani maisha yanapasha kuwa, unamuitika, onesha hata kuvituo ya afya wanaweza kumutunza. Akishapata matunzo matibabu, unamzogelea tu, unamuonesha makazi fulani fulani zenye unaweza kumtia ndani. Na kanta mfano ya mradi wetu Mawe Tatu 2, tunatumika na mama wanatumikia maaveki Tunatumika na wababa ndani ya mabaraza badilika. Kama ni mwanamke tunamsogeza ndani ya maaveki, anaanza tumika na wenzake isi ya kutafuta franka ili akue nguvu kifedha. Akishakuwa nguvu kifedha atajikubali, ataona kama hiyo ni magonjwa lakini inaweza tunziwa na anaweza kuwa tena mtu sawa wengine. Na kama ni baba tunamsogeza ndani ya mabaraza badilika, anazogea na wenzake, anakuwa anaongea na wenzake na anajua namna gani ya kuishi ndani ya jamii, jamii yenye iko na makabila mbalimbali. Kama vile muhanga wa majeuri, tunaweza kumwambia kwanza anasamee wale wenye walimfanyia ile ujeuri, ala ule walimfanyia ujeuri. Kwani mtu anaweza fanya ujeuri ni mtu mmoja. Hiyo maujeuri haiko wenzake wote wa kabila yake ama wa dini yake ama wa jamaa yake, kumaanisha kama anasamee kwanza huyo mtu na anasamee kabila yake yote na wengine wote, na kisha tunamsindikiza awasogelee hao watu. Juu kunaweza kuwa umoja ni mbaya, me wengine ni wazuri. Tunasema tunapana mfano, pastere anaweza zala mwizi, na ile haitasema ule pastere asisindikize kanisa, anasindikiza kanisa na wengine wa mwizi wanaokoka. Ule mtu tunamwambia anasogelea wale wenzake na ule walimfanyia kama mabaya, akishasamee wale wenzake kunaweza toka mwenye anaweza kumsaidia kesho na kuwa mtu ndani ya jamii.
Tujielekeze jimboni Kivu ya Kusini, huko pia hali hiyo inaripotiwa. Tunakuwa naye kiongozi wa idara inayohusika na jamii, Bibi Petroni Kangela, husema kwamba wanatumika na kusindikiza mashirika zinazotumika katika mradi huo, kwani wanaendesha kazi ngumu ya kuhimiza wahanga wa ujeuri mbalimbali ili wajisamini katika maisha. Anakuwa akiojiwa na mwandishi wetu toka Bukavu, Jean Corneille.
Kunakuwa katika nchi yetu ama jimbo yetu watu ambao walikuwa wahanga wa vitu fulani fulani, yaweza kuwa ya vita, yaweza kuwa ubakaji, wanaishi katika hali ya woga, kichwa itulie fasi moja. Kunakuwa miungano ambazo zinatumika kwa kuweza kuwasaidia warejee katika maisha kawaida. Namna gani kama vile division ya affaires sociales mnawasindikiza miungano hizo?
Sisi kama vile division ya affaires sociales na tunakuwa na wale tunaita wa assistants sociaux. Bale ba assistants sociaux biko na kazi ya kuimiza wale wote wenyewe wanakuwa katika hali ya ndani ya shida yenye tunasema biko katika vulnerabilité, sababu vulnerabilité haiko tu aseme ukuwe maskini, lakini kama unakutanika unapita katika shida fulani, kubakwa au ngine tunasema violence domestique, ile yote unakutanika katika shida, sababu kama mtu anapata traumatisme ile iko shida deja, na unakuwa sa vile vulnerable na unahitaji msaada. Tunakuwa na ile mapashwa ama devoir ya kusogelea wale watu, ni kuwapatia mashauri na kuonesha ya kwamba kudunia shida ni nyingi, lakini wasidhani kama ndio mwisho wa maisha pale, na kubonesha ya kwamba uko victime wa traumatisme fulani, lakini ujipatie moyo na ujue ya kwamba Mungu anaweza yote. Kujiokipe naye saa zote, kumupa mashauri na kumfurahia, kutafuta namna gani anaweza kusababu ile shida alipata, sababu duniani kunakuwa shida nyingi, na anaweza pia kujikaza, atakuwa sawa wengine watu, sababu iko nguvu ubakie kudunia bila kupata traumatisme hata moja. Unaweza kupata shida fulani, mekuko mwingine mahali pata ya kushinda yenyewe ulipataka. Hakuna mtu mwenye atasema kie kudunia haya pataka traumatisme wala shida fulani, lakini tukwetu tunapezana moyo, na mwenye anapata ile shida akuwe anasogelea wengine watu kusudi watu wamupe mashauri na kuonesha namna gani wanaweza kujidepasser na ile probleme yenyewe na watu. Tunatumika pia na collaboration na Fondation Panzi, sababu tuko ba partenaire ya Fondation Panzi. Tunatumika pia na bengine ba ndani sa vile ile Bikope na ingine ma liste iko mrefu sana ya betu tunatumika na ba partenaire benye banajiokipe na bale ba victime ya violence sexuelle. Hata vile vile tuko affaires sociales na division ya njare pia tunatumika pamoja kusudi tusaidiane, sababu structure moya haiwezi kuleta solution, inaomba kutumika huko na huko katika umoja kusudi tusaidie wale wenzetu wenyewe wanakuwa katika shida.
Kwa kumaliza kipindi hiki, tunarudi kwako mwanapsikolojia. Pendekezo gani unapana kwa jamii na zaidi kwa wale wanaoishi na wahanga waoga unaotokana na vidonda vya ndani katika jamii?
Recommandation yenye mimi naweza kupana, sisi wenye kuishi katika pays des Grands Lacs tuko na vitu mingi sana vyenye vinaweza kuletea watu traumatisme. Wazazi wote wajue na wengine wote wajue kama sisi tuko expose. Tunaona vita mara mingi zinafika hapo, zile zote hazishake bila traumatisme kwa watu. Volcan inapita, malevema ziko, wazazi wanakufa, ile mavita corona, wakati Mnyarwanda anakujongea unasema acha wale ba refugee ba Rwanda, wale ba Burundi, ba Uganda wale, lakini ule mtu Tunaweza kukonseye majamaa ziweze kuwa zinatumia hii counseling conseil ya kuweza kusindikiza watoto wao, juu Mungu alituumbaka sawasawa sie bote.
Wapendelevu wa kipindi Maoni Yako, ni hapo ndipo tunahitimisha makala haya. Asante nyote kwa kuifata. Tulizungumzia kuhusu namna gani kukabiliana na woga unaotokana na vidonda vya ndani au ujeuri. Tunawashukuru pia waandishi wetu toka Kivu Kusini na Kaskazini waliochangia kwa kuweza kukuletea makala haya na kwa walikwa wetu. Fuata mara tena makala hii kwenye mtandao wetu Facebook Maoni Yako. Asante, tukutane wiki ijayo kwa kipindi kingine.